Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Watanzania, tuko hapa na wabongo wa Tanzania wameweza bwana kuchukua Hamisa Mobetto na Wema Sepetu, alafu na kuja na kuweka mjadala kwamba ni nani ambaye anafaa kuwa Tanzania Sweetheart, ni nani ambaye anafaa kuwa Tanzania ni Sweetheart kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Wema Sepetu. Kwenye comment section kila mmoja amezungumza lake. Huyu akaja akasema usimfananishe Wema na Tununu wewe. Huyu akaja akasema mbona huyo Tununu ni mzuri kuliko Wema, Wema kachunda. Kwa sababu kwamba hayo ni maoni yako dia, mimi hayanihusu. Kwa sababu kwamba usifananishe mwiba Chikonda na mtu mwenye afya. Huyu akaja akasema pia kwamba tena ilikuwa utukane. Na maana gani huyo? Huyu akaja akasema koma kumfananisha Wema na vitu vya ajabu wewe. Kwa sababu kwamba Tanzania ni sweetheart, sio kwa ajili ya urembo, ni vile Wema ni kipenzi cha watu wengi. Kwa sababu kwamba wengi kina nani? Huyu akaja akasema kabisa my dear, kwa sababu kwamba hata bado kwa urembo pia hamfikii Wema. Na huyu akaja akasema kabisa yani, kwa sababu kwamba tupo wengi mno, kwa sababu kwamba tuko pamoja, kwa sababu kwamba ukweli kabisa, kwa sababu kwamba siwezi kusema nipo, itakuwa ni peke yangu, wakati upo tayari ni mtu zaidi ya mmoja na haujui Kiswahili vizuri. Ana maana gani huyo? Hapo ameanza kubishana wao kwa wao. Kwa sababu kwamba kila mtu akae upande wake, ila kuja kuzungumza upande wa mwenzako uchawi huo. Huyu akaja akasema pia kwamba usimfananishe Wema na vitu vya ajabu wewe. Huyu akaja akasema labda kwako, kwa sababu kwamba haswa, kwa sababu kwamba mimi mwenyewe naona ni ajabu. Kwa hiyo akasema jishikilie huko wewe mdangaji wewe. Kwa sababu kwamba waambie mai wangu wasimfananishe Wema na vitu vyao. Kwa sababu kwamba asante na kupenda, kwa sababu kwamba mama yako mwenyewe hapo ameanza kutukanana. Kwa sababu kwamba kuna mmoja ni Tanzania ni sweetheart, alafu kuna mmoja kuiba wanaume za watu, mabwana za watu ndo kazi yake. Kwa sababu kwamba Tanzania ni sweetheart huu Whozu ama. Yakaja akasema kula uongeze nyama za kalio wewe kwanza binti mrembo. Yakaja akasema mwambie Wema sasa wa Whozu aongeze kwanza kalio. Kwa sababu kwamba mmoja anajua kudumu kwenye mahusiano, huyo mwingine anaiba mabwana za watu alafu hadumu. Yakaja akasema kwamba mwingine anatembea na watoto, kuna kudumu alafu nakuwa king'ang'a. Yakaja akasema punguza makasiriko kwenye maisha ya watu. Huyo unayemuona ni mwizi wa mabwana za watu humpati hata kidogo, hata kivyovyote vile. Kwa sababu kwamba mimi nioneshe mume wa tembo anayetembea na binadamu. Huyo akaja akasema pia kwamba mwanamke huna haya, uliibiwa ama. Yakaja akasema sio mdomo tu, kumbe kurembusha hata akili huna. Hapo ameanza kutukanana. Yakaja akasema kwamba usimfananishe Wema Sepetu na vitu ambavyo havieleweki wewe. Huyo akaja akasema kwamba wewe ndo ueleweki, mwanamke au mwanaume, pua sasa kama bomu la dakika 5. Toka uzaliwe hujawahi kuvaa, hujawahi kuwa na baby face. Huyo akaja akasema kwamba kabla ya kuongea weka akaunti yako public kwanza, wacha kuchekesha walionona. Kwa sababu kwamba msimfananishe Wema Sepetu na vitu vingine vya ajabu ajabu. Huyo dada tangia yupo kwenye game mpaka dakika hii bado anatikisa. Na ukitaka kujua Wema na nguvu, mchokozeni muone Watanzania watakavyoandamana, na muelewe kwamba hili jina hajajipa yeye, tumempa sisi wa Tanzania. We love you Wema. Huyu akaja akasema kwamba Chimama ni hatari, kwa sababu kwamba Tanzania sweetheart abaki kuwa Sepetu tu, Hamisa achukue ubalozi wa kuitangaza nchi. Kwa sababu kwamba sasa Wema na hilo container wapi na wapi. Huyu akaja akasema kwamba sura yako tu container tosha, umejichubua chubu. Huyu akaja akasema kwamba kamera tu hiyo, usichanganyikiwe mrembo. Huyu akaja akasema kwamba sisi tunamjua Wema Sepetu ndio Tanzania ni sweetheart, full stop. Huyu akaja akasema Wema always. Kwa sababu kwamba si Sepenga tu au kuna mwingine komwe lile. Yakaja akasema mtu mzima kisheti. Kwa sababu kwamba kuna mwingine vigodoro vinataka kumuua, sasa anakuaje Tanzania ni sweetheart? Huo ni uongo huo.
Wema bwana ndiyo mwenye jina lake, huyo mwingine mwacheni aendelee kuiba wanaume za watu, ndio kipaji chake. Kwa sababu kwamba natamani unioneshe mume wa tembo anayetembea na binadamu. Yakaja akasema unajua watu bwana, sijui hawajui nini maana ya neno Tanzania ni sweetheart. Sio kuhusu kuiba au kulea watoto. Anasema hapana, ni mtu anaye wamotivate wanawake kwa njia yoyote ile. Anasema zamani ilikuwa Wema Sepetu, ila nao ni Hamisa Mobetto. Sema watu hawampendi, ila ukweli ndo huo. Kwa sababu ya kwanza ni hii, Hamisa nao ndo msichana anaye wamotivate wengi sana, hata wale walioamini kushindwa na kukataliwa. Hamisa Mobetto wanavyopambana, wanaamini watashinda pia na kuamka tena. Haya, hebu niambieni mpaka sasa Wema Sepetu anawamotivate nini? Anasema hebu ongeeni ukweli. Kwa sababu kwamba hivyo unajua maana ya Tanzania ni sweetheart. Anasema kwanza mnabishana nini? Sijui Hamisa ni motivator, yes, lakini unapoongelea mtu mwenye mapenzi, roho safi, Wema Sepetu ni first. Yakaja akasema Hamisa na kumotivate peke yako bwana we, hebu usitujumulishe. Kwa sababu kwamba maneno mengi point zero, Tanzania ni sweetheart ni Wema pekee, full stop, stupid. Yakaja akasema sasa Wema Sepetu mtoeni hapo. Ni kama unaleta dharau kwake ujue. Kwa sababu kwamba tushampa Wema Sepetu kila siku nyingi mno. Hapa Bongo hakuna mwenye nyota kali kama ya Sepenga. Yakaja sasa msimfananishe Wema na vitu vya ajabu wewe. Kwa sababu kwamba chimama wa moto. Kwa sababu kwamba mpaka sasa Wema Sepetu 98 balozi 2. Huyu akaja akasema kwamba atabaki kuwa Wema always, msimfananishe Wema na anti wa hivo. Huyu akaja akasema pia kwamba kwani Wema Sepetu kafa na hicho cheo kina vigezo. Wema Sepetu ndo Tanzania ni sweetheart bwana. So ndo hivyo, weka comment yako hapo chini na sitopita naona subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
It's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.